Langu ni Douglas Mushoki. Mimi ni mzee wa hapa Ihubu na mimi nasikia uchungu sana kwa sababu ile bangi inauzwa hapa na pombe imeharibu hii broti yetu inaitwa Ihubu. Manake hata asubuhi unakuta wa vijana wanakunywa. Sasa unaona hii matokeo inatokea ya kifo ni juu ya bangi na pombe. Iko karata inachezwa hapa. Ha? Iko chang'aa inauzwa. Sasa tunaomba serikali itusaidie sana kukabiliana na hawa watu wanafanya hiyo mambo ya uhalifu. Na pia wale polisi wako wakipelekewa watu kama wanakamatwa na assistant chiefs, wakipelekewa sio tena baada ya kuwapeleka kotini wanapewa pesa, wanaruhusu wanaenda nyumbani. Kwa hivyo hata assistant chief wanafanya kazi kubwa sana, lakini polisi wanadharau hiyo kazi. Tunaomba hata kawa ni wale wako hapa, hata wafanywe transfer. Manake ndio wameungwa sana na ndio tena chanzo za hii maneno. Kwa hayo tunaomba huyu kijana aliuawa, iko na mke wake ni mdogo sana, iko na watoto wawili, mmoja wa mwaka 4, mwingine wa miaka 1. Na sasa kama huyu hawezi kwenda hata kibarua, manake atawachia hawa watoto nani? Tunaomba serikali ministry zote za serikali ine iko na usaidizi, kwanza wasaidie hiyo mama. Tena nini naomba wale tuliwachagua, manake walikuwa wakituomba kura, ndio tukipata tabu watusaidie, waje wasaidie huyu mji. Na wakikosa kuja kutusaidia hawa, wajue hatutakuwa na imani na hawa. Manake kitendo kama hii ikitendeka, ni lazima tushikane moja kwa moja na hawa, na ni lazima kwa sababu ndio wako serikalini, wajaribu zaidi kukabiliana hata hawa na hii maneno, na waje wasaidie hii mji, wasaidie hii msichana, manake atakuwa na tabu kubwa sana. Iko wakati tulimtenganisha akiwa anataka kudunga baba yake na kisu, naye mama yake akaruka hapo katikati akamwagia, badala ya uduge baba yako niduge mimi na kisu. Na hiyo bagi, tafadhali tunaomba juu chini serikali ifanye kazi yao.
David Kinuthia Nduati, mi ni ndugu ya hawa wawili na walianzana tu penye Amos alienda huko juu akakunywa mabangi na pombe, kukuja huku nyumbani akaanza kukimbiza huyu bibi ya Moses. Sasa wakati huyu bibi alikuja akipiga mayowe huku na nduru huku nje, sasa ndo akakuja huku akaambia dad venye amekimbizwa na panga na huyu Amos. Sasa ndo tukateremka huko chini na akaambiwa huyo si bibi yake na asiwe anamkimbiza na panga. Mi ndo nikaona panga yenye alikuwa amemkimbiza nayo, hata sikuwa naamini, sikuwa naamini ni panga alikuwa anamkimbiza nayo. Ndo niliona ikiwa hapa hivi. Mi nikaichukua. Mi nilikuwa nimesema hadi sitamrudishia. Sasa ndo tukapanda, mi nikawaacha hapo na dad akapanda na hiyo maneno ikaisha. Sasa ndo alizunguka hivyo, huyo brother yangu akasikia huko bibi yake alikuwa anakimbizwa. Sasa ndo akakuja akawekwa hapa na motorbike. Akatoka, mi nikaona wataanza vita. Mi nikaanza kuwaachanisha, kuwatenganisha sasa ndo waache kupigana. Sasa ndo wakapigana, tulikuwa tunajaribu, wakaangushana na huko kwa boma za wenyewe hivyo. Sasa kutoka hapo ndo tukatokea kwa barabara, mi nikachukua huyu Amos, mi nikamwambia aje, we kuja, we kwanza uende ulale. Mi hii vita sitaki. Akateremka hivyo tu, anachungulia chungulia hivyo. Sasa ndo huyu sasa Moses akaambia bibi, wacha sasa tuteremke. Huyo hata hatuwezi muogopa, si tuko kwetu, hatuwezi muogopa, na hiyo tukaacha imeisha. Bibi akasema mi siwezi enda huko. Sasa umesikia venye amesema hii maneno haijaisha, na huko kwa barabara alikuwa amesema huku lazima kutakufa mtu. Si tukadhani hiyo maneno imeisha. Saa huyo Moses kuteremka, ndo tukasikia mayowe huko chini. Anapiga mayowe mama jirani hapa hivi. Mi saa kwenda hapo Ipata huyu mwenye amendukana na kisu, amepotea hivyo na kisu. Mi kuenda hapa ni mimi nilikuwa kwanza kufika hapo. Hii kumuona anamwaga damu, amedungwa visu huku, anamwaga damu kama maji hivi. Sasa ndo baba akaniambia nikujie motorbike huku. Tukambeba na motorbike, tukampeleka kwenda Maragwa Rural, tukachukuliwa. Daktari hata hawakumwangalia mara mbili, wakatuambia huyu hata aliaga kitambo. Huku alikuwa amekatakatwa ma nini, bones ndo zilikuwa zinaonekana tu. Saa hizi pombe haramu sana, hizi zinawekwa hadi madawa. Saa mi ningeomba aje, hadi kaa watashikwa, hii imalizwe kabisa juu inaharibu youths. Youths wenye wanafaa kuwa na maboma, wenye wanafaa kuwa wamejitegemea, imewaharibu kabisa. Mi ningesema huyu jamaa akishikwa achukuliwe hatua yenye kali kabisa. Juu hii si tabia mzuri. Kukunywa bangi halafu unakuja ati kuangamiza maboma za wenyewe, ati sasa huyu ameacha watoto wawili, ameacha watoto wawili na bibi, hiyo si tendo fiti.